Yes, of course. Hii ni Foxe TV, kwa mara nyingine tena tunaletea exclusive interview imetulia kizazi sana. Leo tupo na mkali wa comedy kitambo sana, lakini leo tupo ndani ya Foxe TV tutapiga mastori mengi mengi sana. Erick inakwambia hivyo hivyo au vipi? Inakuwaje brother?
Hivyo hivyo. Niliki sauti ya gharama kaishiro bobo hivyo nile kama kiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo.
Hiyo sauti bwana imetulia sana. Of course tuliimisi sana hii voice na leo hii ipo ndani ya Foxe TV. Tuna mengi ya kuongea na tuna mengi sana ya kutuambia Erick. Kitambo sana.
Ni kweli kabisa. Ni muda toka 2003 naingia mjini, watu wananitambua toka 2003. Kwa hiyo ni miaka mingi mpaka sasa hivi miaka kama 18 ya.
Long time sana. Ndani ya miaka 18 wengi sana sasa hivi wanapenda sana kufahamu maisha ya mtu yalikuwaje hapo nyuma na game ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Utofauti wa Erick wa kipindi hicho ndani ya miaka 18 na sasa hivi ambao tunamuona Erick, utofauti wake uko wapi?
Utofauti gani unaozungumzia wewe?
Yaani utofauti wa game la zamani, tunataka tujue utofauti wa game la zamani, Erick jinsi alivyokuwa anaigiza zamani na Erick wa sasa hivi 2022.
Utofauti wa game la zamani na la sasa hivi utofauti wake ni mkubwa sana. Kwanza kipindi cha nyuma sisi tunafanya sanaa. Sanaa ya zamani ilikuwa na heshima. Sasa hivi wengi heshima haipo. Wasanii wanaofanya sanaa sasa hivi heshima haipo. Kipindi kile sisi tunafanya sanaa, mimi nimetokea kwenye kundi Tunda Sanaa Group. Kipindi naingia pale, ukiingia kwenye kundi ukiwakuta watu wenye majina, wenye majina pale, ni ngumu sana kama ndio naanza kufanya nao kazi. Ni ngumu sana kufanya nao kazi. Lazima uwaso, umeelewa? Hata utumikishwe sana, utabeba mabegi, utaenda location, utahangaika sana. Mwisho wa siku unaweza ukakata mwaka, miaka miwili, bado hujaonekana kabisa.
Bado hajaonekana.
Umeona?
Hiyo ndo zamani.
Hiyo zamani. Ila ukija kupata nafasi kweli unafanya la kwako. Sasa hivi sanaa imekuwa rahisi sana. Umeona? Imekuwa rahisi, so unaweza akachukuliwa mtu tu akacheza na mimi, rahisi tu mtu ambaye hajui akacheza na labda Mtanga, akacheza sio na Kingwendu, hahaso. Zamani ulikuwa mtu una haso ili ufanyeje ucheze na anayejulikana. Umeona? Ndio maana msanii wa kipindi cha nyuma bado ana heshima. Umeelewa? Ana heshima na sanaa. Tofauti na wa sasa hivi kwa sababu ni wana urahisi wa kufanya.
Anakuwa kama haiheshimu sanaa, ni kwamba anaona kama ni kitu cha simple tu.
Sima asoti. Angekuwa na sota, kama sisi tulivyokuwa na sota zamani, heshima angekuwa nayo. Lakini sasa hivi urahisi upo, wanaupata, kwa hiyo lazima akudharau, anakuona kawaida, mkongwe anakuona kawaida hivyo.
Anaona atafika tu nafasi kama ile ni kawaida tu.
Si kawaida kwa sababu hajasota.
Okay, labda Erick tuzungumzie kwenye msoto ambao unauzungumzia kipindi hicho. Msoto gani ambao ulipitia ukaona huu msoto hii niache hii game? Na ilikuwa kwa msanii gani ambao ulikuwa unatamani ufanye naye kazi alafu bado akawa anakubebesha mabegi, misoto aina fulani hivi migumu migumu?
Mimi msoto niliopata na kipindi naanza sanaa kwenye kundi langu Tunda Sanaa Group, kwa kuwa mimi nilikuwa naipenda sanaa na kipindi hicho ndivyo sheria. Uwezi ukua eti wewe ni mgeni uje tu pap upewe sini ucheze, ni ngumu sana. Umeelewa? Lazima uhaso, ufanye mazoezi sana mpaka uelewe. Basi ndio utafanyaje? Mwalimu atakuandikia huyu ana sini, huyu amesha improve sasa hivi inatakiwa afanyeje? Afanye. Lakini haraka haraka tu kufanya eti umeingia tu kwenye kundi eti haraka haraka tu unapata sini kama sasa hivi watu wanavyofanya, na ngumu sana, ngumu, ngumu.
Okay, kwenye hustling kupata nafasi ya kupewa sini ya kuigiza pia ilikuwa ni vigumu, lakini na mafanikio pia ilikuwa ni yanachukua muda mrefu sana. Lakini sasa hivi pia umesema waigizaji sasa hivi wanaibuka tu chap, wanapata Nafasi ya kuigiza na nafasi ya kujulikana na mafanikio pia vipi yanakuwaje? Yanakuwa chapu sana.
Kwa sasa hivi mimi waga msema ukweli, unajua vijana wa sasa hivi wamekuja kwenye kufanya kama kwenye neema. Umeelewa? Ni sasa kama wacheza mpira wa zamani walikuwa wanufaiki, sasa wa sasa hivi wananufaika, umeelewa? Ndio hivyo hivyo wasanii wa sasa hivi wanafanyaje? Wamekuja wamekutana na nani na Zari. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, YouTube, umeelewa? Watu wanapiga hela, umeelewa? Watu wanaingiza hela, umeelewa? Kwa hiyo ni mteremko ambao umekutana nao. Lakini sasa licha ya hivyo, watoto sasa hivi baada ya kufanya hivyo, kuanza kupiga hela, umeelewa? Basi wanaanza kutunani sisi wa zamani sasa. Umeelewa? Ujue mtu mzima ni mtu mzima tu. Umeelewa?
Kwani yenyewe wa zamani hamna hela?
Nisikilize. Yaani wao baada ya kuanza kufanya vile, umeelewa? Kwenye YouTube kufanyeje, umeelewa? Kwa wingi sana. Ehe, na kupata pata vijina vile, si unajua zile. Basi dharau zikawepo kwa wasanii wa zamani. Umeelewa? Heshima inakuwa haipo. Lakini wakumbuke kwenye familia lazima kuwepo na baba. Umeelewa? Kuwepo na kiongozi. Umeelewa? Kuwepo na mkubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya hivyo inakuwa sio vizuri. Heshima lazima ifate mkondo wake. Umeelewa? Lazima ifate mkondo wake. Mpe heshima yake. Wewe labda umetoboa kwa urahisi hivyo, basi hiyo ni zali yako, umeelewa? Lakini usimdharau yule ambaye hajafanya vile.
Okay, hapo Eric nadhani watu wanaokutazama wanakumaster ni wanakuelewa kindakindaki kwamba Eric anachokimaanisha ni kwamba sasa hivi nimekuwa kama global imekuwa kiasi kikubwa sana, vijana walikuwa wanaitumia vizuri sana, tofauti na kipindi hicho mlikuwa labda hamjajua kutumia sana mitandao vizuri. Aha. Sasa wengi sasa hivi huwa wanapenda labda kwa mfano hivyo msema majina star, lakini nyinyi mnakuwa na majina makubwa tofauti na hao. Jina lako Eric linaishi na hata hiyo karakta ambayo unaigiza mtu yote ukimnani tu hivi anajua tu huyo ni Eric, tofauti na vijana wa sasa hivi. Wewe unahisi kwa nini huo karakta inakuwa unaishi miaka mingi? Yaani
Unajua kuna kipaji alafu na mwingine amekuja kwa sababu ya kutafuta hela. Si umeelewa? Sisi tulikuwa na vipaji, ndio maana mpaka leo tumeishi. Au kuna vijana sasa hivi wamekuja kutafuta hela, ndio maana unakuta atafanya fanya afu mwisho wa siku kapotea. Umeelewa? Lakini wewe angalia, yani wenye comedian ni yani huwezi kuacha kuwataja watu wa zamani. Umeelewa? Majina yapotei. Umeelewa? Na sasa hivi kutokana na unajua sanaa iko hivi. Sanaa haina ukubwa. Sanaa siku zote lazima uwe mdogo. Sanaa. Yaani sanaa inatakiwa uwe mdogo kila siku ya Mungu, hata ufikishe miaka 80. Hata uwe na jina vipi. Umeelewa? Sanaa ndivyo inavyotaka. Yoyote aliyejifanya mkubwa lazima amedrop. Lazima drop.
Okay, Eric, kuna msanii gani ambaye labda ni wa sasa hivi ambaye anafanya vizuri na unaona kabisa labda anakukunjia, unamhitaji labda mfanye kazi, unaona kabisa huyu dogo anadharau?
Mimi kiukweli mimi sijawahi kuwatafuta, yani kwa kiujumla sijawahi kuwatafuta, ila asilimia kubwa vijana hao wachipukizi wananitafuta mimi, kwa sababu hiyo yote kutokana na kuepuka nini, dharau. Umeelewa? Unaweza ukamfuata akasema sijui hao mablaza zetu na wenyewe hao wanataka kubustiwa hao na yeye. Kumbe yani ndivyo hivyo maneno. Umeelewa? Kumbe unamfuata kutokana na umependa anachokifanya. Umeelewa? Hata jamii ikiona Eric amefanya na labda na Mandota.
Blaza ameamua kufanya na kijana mdogo, unajua heshima.
Inakuwa na respect
Heshima. Lakini unakuta yule dogo unapomfuata yeye anachukulia tofauti.
tofauti, anaona kama atakupushi hivi.
Yani kama sasa hiyo ndio inakuwa ngumu.
Watu wanaangalia wingi wa followers.
Lakini kumbe maisha yaendi hivyo. Maisha ni kubebana. Alafu sanaa hainaga ukubwa wala mdogo. Wote ni wadogo, wote lika hii moja.
Umemzungumzia Chatu au Mandota. Tuzungumzie sasa kwa wasanii, labda mtu gani ambao labda unaona anafanya poa sana. Sasa hivi wengi wanatafuta pesa na kama unavyosema. Wewe mtu gani ambaye au msanii gani chipukizi anaokuja sasa hivi unaona kabisa pale kweli kuna kipaji, ile ni sanaa?
Wapo, sitaki kuwa nani kuwavimbisha vichwa. Itabaki kuwa nani nitabaki nalo.
Weka wazi tu. Unajua inaweza kawa ni respect kubwa kwa sababu mtu kama wewe ni mtu legend ambaye kwenye game unajua kabisa kwamba huyu kweli anachekesha, huyu kweli ni mtu ambaye anazuazua tu kwa ajili ya kupata kipaji.
Mimi kwa mfano huyu Chatu Mandota, bwana mdogo, na kweli namkubali kwa sababu ni mbunifu. Ni mbunifu. Alafu kuna wengine wamepatapata tu nani gap la kupiga piga hela, lakini bado yani hamna wanachofanya. Umeona? Yani wanalazimisha. Unajua kuchekesha hutakiwi kulazimisha. Unatakiwa mtu acheke, sio mlazimishe. Kwa hiyo hicho bwana mdogo kidogo ana idea, mbunifu, umeelewa? Kwa hiyo Mungu atamsaidia, atafika mbali tu.
Umezungumza fakti ambazo ni mzuri kwenye hususan kwenye kumtaja mtu ambaye unaona yuko vizuri kwenye kuigiza. Lakini pia kwa sasa hivi kuna wasanii ambao wanacheza karakta tofauti tofauti, hususan kwenye wanaigiza kama mwanamke hivi, wanavaa madela, mawigi. Hii pia kwa upande wako unaonaje? Tofauti na zamani kuwa kuna hiyo karakta mtu anaigiza kabisa huyu kweli ni mwanamke mwanamke tu.
Kufanya hivyo sio mbaya, ila kuna labda unajua unaweza ukafanya kitu kufikisha ujumbe. Labda kuna sini inatakiwa ufanye hivi, afu mwisho wa siku iishe, biashara imeishia hapo. Umeelewa? Hata mimi naweza nikafanya hivyo, umeelewa? Lakini sio iwe ndio nani, sio ndio iwe karakta yangu ya na mimi nadunda nasema na kipaji hiyo hamna. Umeelewa? Hiyo kwenye comedy una nani, afu biashara imeisha. Sio kama labda Joti vile anavyopiga, sio ile ndio moja kwa moja, Umeelewa? Anapiga afu mwisho wa siku na umeelewa? Yani ni kitu fulani kinaingia, kuna ujumbe afu sio kwamba ndio Joti karakta yake yani sio una mwamba naye ameishikilia ndio karakta yani
Mwamba gani huyo?
huyo bwana hawanamjua, mimi sitaki kutaja jina. Ndio hivyo.
Kwa unahisi hapo mtu anakuwa hana kipaji anapong'ang'ania labda kitu kimoja. Kwa mfano mwanaume anang'ang'ania tu karakta ya mwanamke mwanamke tu.
Sasa utaangalia karakta ya mwanamke na huku wanawake wapo. Ile ni kionjo tu, ukiamua kufanya hivi fanya hivi, mwisho wa siku imekata. Si ndio nikukutolea mfano yote anavyofanya vizuri, yani anapiga hivi anafikisha ujumbe, biashara imeisha. Maana ana vitu vingi yule. Umeelewa? Maana ukisema Joti ana character ni kibao. Umeelewa? Sio character moja eti mwanamke tu. Yeah. Meusho.
Hapo sasa hiliki kidogo naweza nikaona kitu, kuna kitu pia hapo, lakini lazima utueleze Watanzania tufunguke tu. Unajua unavyoweka kitu clear, legend kama wewe inakuwa unaweka clear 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 kabisa yani. Unapomtaja mtu kabisa hivi inakuwa unamfundisha kitu fulani hivi. Ni nani, wahusika gani ambaye anafanya hivi?
Mimi siwezi kusema kwa sababu mimi katika maisha yangu sitengenezagi vibifu vidogo vidogo, mtoto akaanza kuanza kutukana tukana ovyo ovyo, sipendi. Lakini ni mtu anajulikana, unamjua. Kwa hiyo basi imeisha hiyo. Lakini sijamtaja jina, akijishtukia ni yeye basi ni kumbe ni yeye. Lakini sitaji jina, lakini ndivyo ilivyo.
Lakini sasa hivi watu mpaka wanatambishiana, wanavimbiana bwana. Mimi ndo king wa game ya comedy hapa Tanzania.
Sasa comedy kivipi yani? Yaani kivipi? Sasa mwanamke au hamna, yani ni kutokujua tu. Ni kutojua tu na akili finyu basi. Lakini sasa eti kufanya vile ndio nani? Ndio kipaji au ndio kuchekesha? Mbona hiyo characters mtu anafanya mtu yoyote? Mwambie yeye afanye kama mimi kama ataweza.
Hebu mpe kwanza hiyo character hiyo. Mpe hiyo comedy.
Yaani fanya hivi, igiza kama ninavyoigiza mimi, afu kama utaweza. Lakini mimi na uwezo wa kufanya kama unavyofanya wewe. Hicho ndio kipaji.
Niambie.
Haya bwana, lakini mwisho wa mwaka kuna tuzo zilikuwa zimetolewa ile Eric. Tuliona kuna category ya comedian bora wa mwaka. Sijajua kama nyie mlikuwepo kwenye hiyo category na kwa nini hamkuwepo, na wewe unahisi kulikuwa na haki ya Joti kuchukua tuzo?
Yani haki ya kuchukua tuzo blaza fresh haina noma, ila uandaaji wao bado uko sana huko chini. Yani uandaaji wa hizo tuzo bado uko chini sana. Kwa nini eti mpaka upeleke movie ndio akapatikana mchekeshaji bora huko? Wewe angalia ambao hawajapeleka movie, hawajachukua. Mkojani akupeleka movie. Mkojani alikuwa kwenye kiki. Mkojani alikuwa kwenye piki yake na yeye hiyo inajulikana. Kwa nini hakuchukua?
Alipeleka.
Hakupeleka.
Kwa nini hapo kuna tatizo gani? Kwa nini
Kwa hiyo angepeleka ndio angepata. Yaani jinsi ya jinsi sijui nisemeje. Ingekuwa labda wasanii si wanajulikana. Bana anafuatwa bana Mtanga, wewe unaingia kwenye nani? Kwenye category. Haya. Si nani Bambo utaingia na wewe kwenye category. Si nani Ashaboko, na wewe upo kwenye category. Umeelewa? Tini na wewe unatakiwa huko kwenye category. Umeelewa? Wasanii wanajulikana. Umeelewa? Kwa hiyo ile inakuwa vizuri. Sasa wewe mtu mpaka apeleke movie. Kwani wenyewe hawafanyi research, hawajui kuna watu wana majina yao huko?
na movie zao?
Wana movie zao. Eti mpaka upeleke nani? Upeleke movie. Huo ni uongo. Yaani ndio bana, yani kwa kweli.
Kwa kuna kitu hapa ambacho kinaendelea nyuma.
Warekebishe, yani ugawaji wa tuzo bado uko chini. Uko yani warekebishe kidogo, warekebishe. Maana hivyo inakuwa ni ngumu. Umeona? Kwa watu mtu wasipopeleka sasa inakuwaje? Mchekeshaji atatoka wapi? Wasipopeleka yani hao makomedi, yani wasipopeleka hata movie zao hizo makomedi watawateua watu gani? Hapana.
Na kuna baadhi ya mtu tulimfanyia interview akasema bwana Joti mbona hana movie? Movie gani? Au vile vipande vipande vya Instagram na YouTube.
Yani kuna movie alipeleka. Kuna movie alipeleka inaitwa Swi Mchuzi Juu. Alipeleka. Umeona? Si ndio hizo mpaka upeleke. Yani ni shughuli, yani kwa kweli yani yani bado.
Okay, Eric ambaye tulikuwa tunamuona zamani na sasa hivi Eric wa sasa hivi, tuzungumzie kwenye life, mafanikio pia. Mafanikio ya Eric watu wangependa kufahamu. Unajua Watanzania na mashabiki zako wanakufahamu kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye upande wa mtonyo, mpango wa mpunga, umeupiga mwingi sana baba.
Yani mimi yani yoyote yule anayefanya naye, yani ni ngumu sana kuelezeaga life langu. Na mimi katika maisha yangu, yani hakuna mtu yoyote anayejua mwenendo wa maisha yangu. Ni ngumu sana kwa sababu hauwasaidii watu wengine.
Hauwasaidii watu wengine. Maisha yangu yananisaidia mimi mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza kuhusu sijui nikoaje, hiyo haiwasaidiagi watu wengine. Nimemaliza.
Eric, ushawahi kuzushiwa kifo?
Ndio.
Ilikuwaje kwa upande wako na ulifikiria nini na ukajiuliza maswali gani?
Ilikuwa mwaka 2019. Alikufa bwana mdogo, alikuwa shabiki wangu. Alikuwa ukimtazama kama mimi, amesumbua sumbua sana. Umeona? Kuna siku hiyo siku alikuwa anasafiri anaenda Kigoma, alikuwa kwenye treni. Ghafla kifo kikamkuta kwenye treni. Hapo hapo watu wakajua ni mimi. Chombo cha habari kikubwa sana
Ikawa kimeripoti.
kimeripoti hivyo. Umeona? Umeona? Hicho chombo cha habari kikao cha kwanza kuripoti tukio. Da! Aisee, kwa bwana mimi nimefanyaje? Nimefariki. Da! Ilikuwa gumzo.
Watu simu zinapigwa sana.
Hasa chombo cha habari ni kikubwa sana. Umeona? Ni kikubwa sana. Kiukweli kwenye comment kilitukanwa sana. Kilitukanwa sana. Bwana tuwafuatilie nyie, sijui bwana tuwafuatilie, bwana tufuatilie miradi yayo. Yaani umeelewa? Ile kukurupuka. Kwa hiyo hivyo hivyo mwisho wa siku kanitafuta. Kanitafuta nilikuwa Mwanza, tukasawazisha. Umeona? Lakini hilo ndo kitu ambacho kilinifanya yani imedumu mwaka 2019, 2020, 21, yani ndio limeanza kupotea sasa. Baki wachache wachache sana ambao sio wafuatiliaji, lakini
Hata mimi pia nilijua hivyo.
yani ndivyo ilivyo yani. Unajua mimi nafanya kazi na watu. Sawa?
Haikukuharibia kitu chochote, hakikuleta impact yote katika maisha yako na familia?
Ile inakutoa kwenye reli kidogo. Unajua lazima utumie nguvu kubwa kufanyaje? Kurudisha, kujua, kusawazisha. Kwa mfano vyombo kama nyie hivi nini tunapokutana tunafanya interview, mnafanyaje? Mnaweka kitu sawa. Umeelewa? Tofauti na hapo unakuwa umekufa kweli. Lakini sasa hivi alishaisha hilo.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie kwenye upande mwingine pia. Kwenye upande wa familia, una mtoto, una mke pia?
Na mtoto na mke mmoja, mwanangu anaitwa Helena. Helena, penda muite Helen Kizungu. Helena Kiswahili zaidi.
Hivi Eric, ushawahi kunyoa hizo nywele?
Zinapunguzwaga sasa, zingekuwa chini kabisa huko.
Lakini inabaki kwenye style hiyo hiyo kwa sababu ndo.
Yani hapa zitaki uzidi hapa wala kupungua hapa.
Okay, turudi tena kwenye upande wa vitu ambavyo unavipenda. Licha ya kwenye upande wa movie ambazo unazifanya, kitu gani ambacho Eric tunafahamu labda anakipenda ni hobby ya Eric, hobby yako?
Mimi hobi yangu kabisa mi bana napenda sana kusikiliza mziki. Napenda sana kusikiliza mziki bolingo, napenda kusikiliza sana. Afu napenda sana story. Kana tunapiga story, tunafurahi.
Okay, turudi kwenye mziki sasa hapa sasa. Kibongo bongo hapa. Kuna watu ambao wanakuja kwa kasi na wanafanya vizuri sana. Ukienda kwenye top 3 lazima uwataje hao watu. Kuna Harmonize, kuna DiamondPlatnumz, kuna Alikibah. Hizo timu tatu hizo lazima mtu uzitaje sana. Wewe timu gani au msanii gani ambao unaona kabisa hapo ni favorite kwako?
Mimi napendaga mtu anayefanya vizuri. Jalishi anaimba sana, aimbi sana, lakini anafanya vizuri. Bana Mondi hujua anafanya vizuri sana. Juhudi zinaonekana na watu wanaona. Lazima apewe 100 huyo.
Lakini mimi nitabaki kwenye segment yako. Umesema haijalishi anaimba vizuri Anatoa mistari mizuri lakini ambaye anafanya vizuri zaidi ndo
Ndio nampa tiki.
Kiki. Aha. Na yupi ambaye anafanya mistari mizuri na kuimba vizuri?
Kati yao. Tukianza na nani? Alikibah. Alikibah bana anajua kuimba. Ila sio fighter. Ana juhudi. Mondi anaimba ila sio kama Alikibah. Si ndio? Ila Mondi ni fighter. Mondi fighter bana, ana juhudi. Hata stagini ana juhudi yule jamaa. Yani ana juhudi ya kufika hata mbali zaidi. Umeelewa?
Harmonize.
Sasa huyu bwana mdogo ngoja asogeze sogeze hata miaka mingapi huko. Tamjadili.
Huyo ni bwana mdogo sana.
Sasa juzi. Ngoja kwanza akae kae akaze kaze.
Unamshauri nini? Maana naye anakuja kwa kasi sana alafu anataka kushindana sana na kaka zake.
Nasema hivi ngoja kaze kaze kwanza, yeye ashindane lakini akaze kaze miaka isogee. Maisha isogee hapo sawa, ndio atakuwa amefikisha hata miaka 10 hivi. Hapo sawa.
Haya, kwa upande wa kike.
Wa kike anayefanya vizuri. Hapo unajua kwa sasa hivi bana, hapana, sija nani Zuchu.
Zuchu, Vanessa Mdee, Nandy. Yupi ambaye alikuwa anakunani sana?
Hapana, wote hao hamna.
Ila Zuchu yuko kwao.
Huyo anaweza.
Anaweza. Akawakilisha vyema Tanzania.
Kitu kizuri kinaonekana. Kibaya kinaonekana, kizuri kinaonekana. Kwa lazima ukipe kizuri tu kinachoonekana safi.
Haya bwana, huyo ni Eric au vipi eh? Ukimzungumzia Eric basi uachi kuona karakta kama au jinsi alivyo, appearance jinsi alivyo hapa. Huyu ndo Eric. Siku zote utamkuta hivyo na siku zote utamsikia na sauti yake ile. Hivi ile ni mtoto au ni nani? Ile sauti.
Hiyo haipo pote pote, hiyo haipo.
Unajua mimi najiulizaga sana hii sauti ni mtoto ni yani sielewelewi.
Yani haipo kwenye utoto kabisa. Haipo kwenye utu uzima kabisa. Yani sijui ni ya wapi. Yani kiukweli ingekuwa ya mtoto watu wangeigiza sana. Kwa hiyo kuna watu wanaigiza sauti za kitoto. Kuna jamaa mmoja hivi anaigizaga sauti za kitoto.
Mkonga anaitwa.
Ile ndio ya kitoto sasa. Sasa hiyo ya nini? Hii ni yenyewe tu imeshushwa basi.
Haya bwana, tumalize neno la mwisho kuambia sasa hivi watu hapa ambao walikuwa wamekumisi muda mrefu sana, long time, watu wanakumisi, wanatamani kuona kazi nyingi sana za Eric. Movie nyingi sana wanatamani wamuone Eric.
Mashabiki zangu najua niliwakimbia kwa muda mrefu sana, toka 2017 sikuwa na nyie, sema ni matatizo tu ya kifamilia, lakini Mungu amesaidia, yameweza kuisha. So nimefanyaje? Nimerudi kama vile kama zamani. Najua mna upendo na mimi, na mimi na upendo na nyie.
Tutaendelea kuwa pamoja. Endeleeni kunishika mkono na mimi sitawaangusha, sitawalingia, hivyo hivyo. Nawapenda sana. Hey! I love you so much. Kikubwa nachowaambia, endeleeni kuitazama nani? Foxe TV. Umeelewa? We kama mjanja, angalia Foxe TV ili upate habari muda wote. Waleta nini kunini kusubscribe. Hivyo hivyo.
Eric, hebu tuzungumze kitu kimoja. Sasa hivi watu wengi sana wanachukua advantage hiyo. Msanii wakiona ameanza kuja sasa hivi kwa kasi, wanachukua majina yao. Yaani Instagram watu Tofauti uko anajiita Eric, labda naye anaweka picha zako, anayeuendesha mtandao na anapata faida kwa kutumia jina lako. Kwa upande wako imewahi kutokea hicho, na kama hipo na wewe baba bado unatumia hiyo mitandao?
Ipo bana. Kuna jamaa mmoja ana akaunti naye mbaya. Ameandika Instagram Eric hivyo hivyo. Ameandika Eric hivyo hivyo. Hiyo akaunti ni fake hiyo. Huyo jamaa sasa anakuwa anachukua kwangu. Sawa? Afu anakuwa ana baadhi ya picha anapandisha huko. Afu profile kaweka picha yangu vile vile. Yani noma sana. Kwa kweli.
Mimi akaunti yangu ni moja tu. Akaunti yangu unaandika official underscore Eric underscore hivyo hivyo, unanipata pale moja kwa moja. Lakini achana na zile, si ukiona imeandikwa Eric hivyo hivyo, hiyo sio yangu. Yangu inaanza na official Eric hivyo hivyo, umemaliza.
Haya bwana, huyu ni Eric au vipi? Hivyo hivyo anakuambia. Hii ni Foxe TV. Cha msingi usisahau ku comment, ku subscribe hapo chini. Nyuma kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aled wa Foxe TV. Thanks, one love.
Hey! Hivyo hivyo ni Eric sauti ya gharama kaishira baba hivi, nenda kama kiweza, itakuwa ina quality. Hey! We kama ni mjanja endelea kutazama nini? Foxe TV. Hey! Ndio habari ya mjini. Usisahau nini kusubscribe. Tadang. Ili habari zikufikie kwa haraka sana. Haina noma. Pamoja sana.